Tulikuwa kwenye pressure kubwa sana hii mechi ya Mamelodi Sundowns tulipokuwa tunaelekea. Na kwenye kambi kuna jambo tulikuwa tunaliona kama watu wa idara ya habari, nashirikiana na watu wa idara ya ufundi, nashirikiana pia na madaktari wa timu, lakini pia na technical bench. Lakini public tunatakiwa tufanye hamasa, watu waje kwa wingi Benjamin Mkapa. At the same time kwenye maredio, kwenye vyombo vya habari, timu yetu haizungumzwi kupewa nafasi. Zikaanza fununu kwamba baadhi ya wachezaji watakuwa hawapo kwenye timu yetu, kitu ambacho kilikuwa kina athari kubwa tatu, na hii nizungumze kwenye level kubwa ya kimpira watu waweze kuelewa. Athari ya kwanza, unavoruhusu negative story kama hizi bana, key players fulani hachezi hachezi hachezi, zikatoka mapema watu wakazijua, maana yake unakwenda kuua kabisa nguvu ya wanachama wao kuja kwenye mchezo husika. Namba mbili, sio tu unakwenda kuua, lakini pia unakwenda kutengeneza pressure kwa wachezaji ambao watatajwa kuwa backup za hawa wachezaji ambao wanakosekana, kwa sababu mashabiki watawatumia sana message, wachambuzi watawachambua sana kwenye level ya kuwajengea pressure, unaelewa bwana. Lakini namba tatu, Alwatan, unakwenda kuwa alert wapinzani wenu kwamba sisi tuna hali hii na watacheza hawa. Kwa hiyo ukifuatilia interview aliyoifanya kocha wa Mamelodi, kuna mahala alimtaja Mkude
Hakumtaja.
ile press conference yake, alimtaja Aucho, alimtaja Super Kome, alimtaja nani, Msonda, unaelewa?
Taja.
Kuna mahala alimtaja Jonas Mkude,
Kumjua nafikiri.
sio hakumjua, hakujua mipango ya Yanga kambini nini kinaendelea. Kama angejua Aucho achezi, angejua Shua amepata tatizo, angejua sijui Pacome achezi, pengine angeanza kumfuatilia Jonas Mkude, anafananaje, niende nikamdhibiti vipi. Kwa sisi shekhe, hii idara ya habari ya Yanga sio tu kwa ajili ya kutoa taarifa, sisi ni majasusi pia. Sisi ni majasusi, umeelewa? Tunajua hii game inavyochezwa, tunajua mambo yanavyokwenda. Tukamwambia kocha tunataka tumlinde Mkude. Nobody hatajua kama ataanza Mkude hii mechi. No one atajua. Mkude atakuwa kwenye mazingira ya utulivu kujiandaa na mchezo. Lakini wanachama wetu watahamasika kuja kwa wingi. Wakija kwa wingi, wakimkuta Mkude kwenye pitch watampush acheze kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko angejua kabla, wakatengeneza pressure, Mkude acheza muda mrefu na nini, wakamjengea pressure, lakini pia tukawazindua wapinzani. Kwa hiyo sisi tulifanikiwa 100% Alwatan. Watu walikuja kwa wingi, Benjamin Mkapa ikajaa. Nafikiri ndio mechi ya mpira wa miguu iliyokuwa na watu wengi zaidi kwenye robo finali barani Afrika. Namba mbili, tuliweza kumsurprise mpinzani wetu, hakutarajia alichokiona. That's why saizi South Africa mjadala ni huo. Kwa nini Yanga walikuwa wameweza ku outshine Mamelodi? Wanasema hii ndio worst performance ya Mamelodi msimu huu, hajawahi kucheza ovyo kama walivyocheza na Yanga. Lakini namba tatu, tumefanikiwa kuwatoa wachezaji wetu kwenye pressure wote waliokuwa wanaanza ile mechi. Jobu kama namba mbili, kocha wa Mamelodi alimzungumza kama central defender, akamkuta namba mbili. Kuna mara alimtaja Mwamnyeto na wananchi walikuwa wanajua ataanza Mwamnyeto, akakutana na Mwamnyeto pale. Yeye kama alijiandaa pacha ya Jobu na Baka, kamkuta Nondo katulia pale chuma. Unaelewa. Kwa hiyo akaanza kupagawa, vipi hamna kama wamesajili watu wapya? Akaambiwa hapana, hao ndo Yanga hao. Unaelewa? Kwa tuliweza kutengeneza mpango mzuri na alhamdulillah umetulipa. Niwaambie wana Yanga, kinachotofautisha hii timu na timu nyingine ni viongozi ambao hapa wako vizuri mno.